Kuna mjumbe mmoja, unajua mimi Ahmed Ally rafiki yangu sana. Akanipenyezea akaniambia kuna mtu mmoja hapa kanichekesha sana na anashauri kwenye lile basi ichukuliwe picha ya goli la Chama ile. Anatufunga sisi eti lende likabandikwe pale.
Anafunga nini?
Umeona bwana? Yaani mgogoro mkubwa huo. Lakini tunachowaambia yote kwa yote, sisi, mimi ushauri wangu.
Yaani hapa tulipofikia saizi unaweza ukawa na wachezaji waliopanda nao, lakini inabidi waje wachezaji wengine ambao ni quality.
Ndio.
Sawa. Walikuwa sahihi.
Wana enjoy football nini na nini, lakini matokeo ndio ilikuwa changamoto.
Lakini blame nakuelewa.
Umeelewa? Na kuelewa kwenye hoja yako kwamba leo Kaseja akapandisha Kagera Sugar.
Yeah.
Zuberi Katwila ambaye ashaipandisha IF, si ndivyo? Kaipandisha Geita Gold. Kwamba wale wachezaji kina Said Mbati, sio akina nani hao, akina Chiru au kokote kwa Kagera pamoja na Geita, tuje nao kama ambavyo walivyo.
Na kuna
Hauoni maybe ushindani wa ligi unafanya maisha yabadilike? Tuingie sokoni, tutumie gharama kubwa zaidi ili kufikia level ya ushindani ambao leo Singida au Yanga, Simba, Azam walipo.
Kutafuta quality.
Ama hatuwezi kujenga timu ya taifa bila kuwa na rundo la wachezaji wetu wazao wa kutosha. Nini mlengo wako ulipo?
Kwanza mimi nakubali sana wale vijana ambao wanaojituma sana. Na ukiangalia championship wako baadhi ya wachezaji wengi wazuri sana. Ndio maana mimi mara nyingi napambana kwamba wachezaji hawa wasiachwe. Yuko mchezaji mmoja naweza nikamtolea mfano wakati tunawaondoa timu yetu ya Mashujaa kutoka Kigoma, wakati tunawaondoa kina Sajigu hawa, tunapanda sisi Mbeya City, unakumbuka? Tunashinda pale kwao pale. Mechi ilikuwa ngumu sana. Kuna kijana mmoja alikuwa Mashujaa. Kijana yule alikuwa mzuri, namba 9 moja tamu sana, na alikuwa kipenzi sana cha watu wa Kigoma.
Kumbuka.
Yes, kitu kama hicho. Lakini yule jamaa baada tu ya kupanda ligi kuu, mimi sikumuona tena mchezaji yule. Nikaja kusikia ameenda Kagera Sugar, mpaka leo ni kipaji ambacho ulikuwa yes, bonge moja la striker. Mpaka leo yuko wapi? Kwa hiyo tunaweza tukaona kuna wachezaji wengi wazuri, lakini sisi wenyewe hatutoi thamani kwa wale wachezaji. Mimi nimefuatilia sana Ndondo Cup.
Ndio.
Na licha tu ya Ndondo Cup, hata hizi mechi kadhaa mbili tatu ambazo wamecheza Engineer Hersi, marafiki wa Hersi na Sinza Star, nimeshuhudia kuna wachezaji mpaka nashangaa. Huyu mchezaji bado hayupo hata ligi kuu, lakini bonge moja la fundi. Hivi unaweza ukaamini kama Ibrahim Ajibu unayemuona, nenda kamuone kwenye mechi zile kama zile za marafiki wa Hersi. Bonge moja la Ronaldinho kweli kweli.
Ujue Kizinga, ngoja kidogo.
Sasa ligi kuu sipo KMC.
Kizinga kuna kitu kimoja akielewi. Labda leo nimchambulie kidogo Kizinga.
Umpe nondo.
Nondo sikilize kwa makini. Umeona quality ya ligi ya hiyo nini tunasema champion
Championship.
Championship yes.
ina tofauti na quality ya ligi kuu. Unapokuja ligi kuu kuna kitu lazima tukielewe. Kwanza ligi yetu imepanda. Kuna kitu atakuwa iko kitu atakosa nyinyi Yanga mlilifanya, mimi nilizungumza. Umeona Simba kuna mchezaji au Yanga ukamwona anatoka ligi labda ya labda Kenya, akawa mchezaji mkubwa sana na quality kubwa. Akaja Simba ukamwona kawaida. Utofauti wa ligi yetu na ligi nyingine, si ligi yetu sasa hivi ishapanda thamani. Mfano, kuna wachezaji unamuona anacheza labda Singida. Huyo mchezaji Simba alimtaka walimshindwa, lakini Singida wamemchukua kutoka nje. Kuna mchezaji unaona kabisa quality ya wachezaji wa Simba, Yanga, Singida na timu nyingine pia wanao wachezaji wa kigeni. Zamani ilikuwepo wachezaji wa kigeni wanakuja kucheza Simba na Yanga tu, lakini sasa hivi timu nyingi zinaleta wachezaji wenye quality kubwa.
Of course.
Kwa hiyo ukija na hiyo hoja yako kwamba wachezaji waliopanda ligi kuu je nayo, unakutana huko na challenge nyingine kabisa, quality mpya unakutana naye. Kwa hiyo lazima, hatukatai kuja na wachezaji wako waliopanda nao ligi kuu, lakini lazima uje utafute quality ya wachezaji ambao wanafanana na Simba, Yanga, tunaongelea Singida, ili uje katika ushindani wa uhalisia. Usije ukamwona mchezaji Sinza Star akacheza akakupa iko kitu, lakini hiyo quality unayoiona kule ina tofauti sana huko ligi kuu.
Ligi kuu.
Quality ina tofauti. Kwa hiyo unaweza kashangaa kweli kwamba huyu mchezaji tunaona mfano, tuchukulie mfano wa timu zetu za kawaida.
Sasa
Mimi namsifu Okero. Okero kwa ligi aliyotoka na kuja hapa ligi ya Tanzania kuonyesha ile challenge kubwa, kuja ile performance mpaka Pacome umuoni. Unamsifu kwa sababu tunaona kuna wachezaji wanatoka Burundi.
ni bora kuliko Chama.
Sikiliza, kina Ikua alikuja hapa. Walikuja kina Doumbia, si ndio? Walishindwa kuonyesha ile quality, bado tukamwona Pacome na quality yake ile ile. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukimwona mchezaji anakuja ligi ya Tanzania afa anakupa quality kubwa, watakuwa umpongeze kutokana na quality ya ligi yetu.
Kubwa yes.
Kwa nini sisi Simba tunasifu kina Lebase, kina Aula, kina Gwe? Kwa sababu wamekuja kwenye ligi ambayo sisi tunaiona ngumu, wameonyesha quality yao na kuisaidia timu.
Unaiona ngumu.
La.
Msajigo of course, kwa kumalizia kwenye hili kuna vitu viwili vya haraka haraka. Moja ni issue ya bingwa championship, bado haijapatikana eh?
Yeah, bado.
Bado haijapatikana.
Kwa mazingira hayo hizi timu zimepanda. Tunatafuta bingwa kule. Wa playoff washathibitika.
Tayari.
Mbeya Kwanza na nani?
Na Polisi Tanzania.
Na Polisi Tanzania. Mfumo upoje?
Kuna playoff mbili. Kuna championship kwa wenyewe ambapo mshindi atakuja kucheza na huyo wa ligi kuu.
Kwa hiyo Mbeya Kwanza na Polisi wanauana wao kwa mmoja.
Watauana wenyewe, apatikane mshindi mmoja. Ambapo mshindi mmoja atakuja kucheza na mshindi kati ya mtu wa nafasi ya 14 na nafasi ya 13 wa ligi kuu. Ambapo mshindi wa huyo ambaye atafungwa kwenye hiyo mechi sasa wa kutoka ligi kuu ndio atakuja kupambana na yule mshindi wa championship.
Championship.
Ukishinda hapo ligi kuu. Na ikitokea labda wa championship unashindwa kama ilivyotokea kina Stand, basi unabaki huko kuliko. Yes.
Okay. Kuna mwingine anaweza akawa anapiga hesabu hapa labda maybe tume wa underrate wachezaji wazawa.
Hapana. Hata ligi kuu si wapo wazawa.
Maana hata kule hata championship pia si wapo pia wa kigeni. Ndivyo hivyo.
Na ligi kuu pia wapo wazawa wanafanya vizuri kabisa.
Hoja ni mahitaji.
Hoja ni mahitaji ya ligi yameongezeka.
Mahitaji.
Kwa sababu hata hao tunaozungumzia hapa, tuzungumzia wachezaji wazawa. Tunazungumza wachezaji ambao umepanda nao wa championship bila kujali anatoka wapi, ubora wao na mahitaji ya ligi. Tumewataja Singida ambao sasa ni Fountain Gate. Singida ile ya mwanzo wakati wapo championship walikuwa nyota kibao wa kigeni. Lakini baada ya kuongeza ya kupanda ligi kuu kuna baadhi ya nyota waliongezeka, ndio kama kina Brazil, wa Brazil wale, kuna mmoja alikuwa anaitwa Barroso kwa pesa na free kick yule.
Wakati ule yes.
Wakaongezeka ongezeka wengine ili kuendana na ushindani wa ligi. Kwa hapo hoja sio mzawa, sio mtu wa nje. Hoja hapa ni quality.
Maka anapita kwenye playoff hiyo. Mbeya Kwanza na Polisi.
Sasa kiniza mimi sitasema Mbeya Kwanza.
Wapambane.
Natamani Mbeya Kwanza apite.
Apite. Kapambana nayo sana. Maka itakuwa ni historia bwana baada ya muda mrefu sana. Juu ya hilo kwenye issue nzima ya playoff.
Na huko ligi kuu akutane na mwingine huko.
Kwenye na mwingine
Amnamna Pizzo na afu amtoe aje ligi kuu yeye.
aje ligi kuu. Hivi inaweza katokea?
Inaweza katokea.
Mara chache sana ya matukio. Mbeya City tu kashuka ndio ya juzi.
Inatokea mara chache. Kafanya EF.
Tukio la mwisho ndio alikuwa na Mbeya City. Mbeya City ashushwa na Mashujaa.
Unajua tangu mfumo ni wawili.
Wawili.
EF ndo akaja Mashujaa kwa Mbeya City.
EF kwa mbao. Mashujaa kwa Mbeya City. Muda mrefu.
Inatokea mara chache kwa sababu ya huo ubora tunausema hapa.
Ubora unaozungumzia.
Yaani mtu ambaye anatoka kule ligi kuu ya playoff wa huku.
Ila saizi akibahatika KMC kwenda kwenye playoff anatolewa.
KMC sasa ya playoff ya wapi KMC?
Bwana, tunataka tumalizie dakika za nyongeza. Nimeona Yanga mazoezi kama kawaida yanaendelea. Simba pia nimeona mmeshampokea kijana Mbegu.
Yeah.
Wanasema mchezaji wa AFCON, finali ya AFCON chini ya umri wa miaka 17.
Yeah, vijana, yeah. Yeah.
Simba mnatamba.
Soma.
Mnaongeza uzito tu.
Umeona watoto
Alafu wewe hujalichambua gari wewe.
gari la nini la Eliza? Kuna kitu watu wakijui kuhusu gari. Kwani washamba. Kwani watu wa Yanga washamba. Na ukimuona mtu anakuambia Eliza used, huyo ni mshamba, hajui gari, kwa sababu unapongelea Eliza ni new model bus, mabasi ya kisasa. Yaani Eliza toka zitengenezwe hata miaka miwili hazina. Unapongelea used basi iliyotengenezwa kuanzia mwaka 70 huko chini. Ili uamini kama zile basi new model. Angalia Ulaya, timu zote zinatumia Eliza. Kwa hiyo unapokuja kuzungumza kwamba Eliza basi used, wewe ni mshamba, hujui mabasi.
Na
Hamna.
Kidogo kuna kitu kidogo nichambue.
Kwanza
Una
Brain nitamuongezea kitu hapo kwenye Eliza,
neno ushamba litoe kwanza.
kitu ambacho Mandala anatakiwa kujua. Na hii sasa tutawaambia kwamba nini ndani ya lile basi. Kwanza limeshafika, limefanywa service, shapakwa rangi. Kuna kitu kimoja kinaendelea mpaka sasa hivi. Kuna mgogoro mkubwa baina ya aliyelileta na yule mdhamini mkuu anayekaa hapa. Mmoja anataka akae kwenye lile basi chata kubwa aonekane yeye. Na mimi ndo nimeleta gari, sitaki ukae wewe. Ugomvi mkubwa. Sasa basi, kuna mjumbe mmoja, unajua mimi Ahmed Ally rafiki yangu sana. Akanipenyezea akaniambia kuna mtu mmoja hapa kanichekesha sana na anashauri kwenye lile basi ichukuliwe picha ya goli la Chama ile. Anatufunga sisi eti lende likabandikwe pale.
Anafunga nini?
Umeona bwana? Yaani mgogoro mkubwa huo. Lakini tunachowaambia yote kwa yote, sisi, mimi ushauri wangu kwanza, cha kwanza ni kulipa mishahara ya wachezaji.
Walipe mishahara.
Kitu ambacho Young Africans huwezi kukisikia hicho. Na ndio ubora wa GSM hapa.
Ninyi hamdaiwi. Ninyi hamdaiwi.
Sisi hakuna mchezaji yote
sasa
Afu ninyi
nani?
mnachambuaje gari la watu wakati ninyi wenyewe tu uwanja wenyewe
ngoja.
Na hapo sasa Mandala subiri kwanza. Na hichi kitu nataka
mnachambua gari la watu wakati uwanja kule bado.
na mimi nataka niwafafanue Tanzania.
Hiyo nguvu mnaitoa wapi?
Nataka niwafafanue Tanzania kidogo. Lazima ujue Simba anachokifanya sisi lazima tukosoe, na sisi tunachokifanya na wao lazima wakosoe. Mimi nikuhakikishie Brian, ifikapo mwezi wa 7 tarehe 10, kama ule uwanja tarehe 10 mpaka 20 hawajaanza marekebisho, mimi naleta hapa katoni 12 au 30 za maji ya
Sikiliza,
Ya Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
ngoja sikiliza.
Basi nenda dakika zinaongeza.
Ngoja kidogo, kuna hoja nataka niwaambie huyo. Kuna mwandishi alimuuliza kiongozi Uwanja unaanza lini? Kiongozi akasema uwanja unaanza kesho, na kwa kuthibitisha akamuita mkandarasi pale pale. Mkandarasi njoo kesho peleka greda. Nimepita mimi jana Jangwani. Hakuna greda wala kijiko.
Tulia. Wewe umepita kufanya nini?
Imekuwa parking.
Hamna chochote.